Kwa majina naitwa Calvin Shikoto Amboso, nimetoka Zinduka Family Self-Help Group. Mimi ni secretary kwa hii group. Kwa hii group since tupate hii mkokoteni kama grant, tumesaidika sana. Mimi personally nimesaidika. Kwanza ndaanza kusema venye nimesaidika in terms of health. Kitambo nilikuwa nabeba hizo begi na mgongo, so through hiyo kubeba kutoka kwa magorofa na mlima na hiyo barabara, so kuna venye nilikuwa nachoka huku kwa mgongo, then nilikuwa na feel ma pain fulani after some time, na feel ni kama mgongo inakatika. Since the mkoko ikam, sasa hivi tunabeba na mkoko, hatubebi na mgongo, hizo pain zimepunguka, so siku hizi huwa feel pain yote. Ya pili pia imeweza kutusaidia in terms of productivity level. Unapata kitambo tulikuwa tukifanya kazi na mgongo, kwa siku moja tulikuwa tunaweza fanya kazi mingi. So unapata kwa siku moja sikuwa naweza chapa kazi mingi, ama nikichapa nikiingia leo ground, nikitoka tu ground siwezi fanya kazi ingine. So kama ground leo haina do, nikitoka huko ninatoka nimerest juu ya kuchoka. But saa hizi unaona venye tuko na mkoko, hiyo inafanya kazi inakuwa rahisi. So sasa hivi tunaweza fanya kazi mingi mara moja. Haya, tukikuja tena kwa venye imeweza kuni benefit mkoko saa hizi, ukiangalia zile times nilikuwa nakaa hapo base nimetulia tu, sina shughuli ya kufanya, juu sina mboka. Yenyewe saa hizi mkoko iko, maskodi ziko. Ukiangalia saa hizi Nairobi maisha ni ngumu. Kuna shida ya maji, wase wanahama kila saa juu venye maisha inaenda ikichange ikichange. So sisi tunatake advantage ya wase wakihama, hizo skodi zinakuja, tunapiga skodi za kuhamisha, hiyo do inaingia. So saa hizi manze, naweza hadi save do, naweza jifanyia vitu. Unapata zamua hapo before hizi mkoko zikam, ile do yenye tulikuwa na earn ilikuwa inatoka from hand to mouth. Yaani unapata do unamanga inaisha. Unapata do unalipa keja, unamanga. Do zimeisha. But saa hizi at least napata do ya kumanga, ya kulipa keja na bado napata zingine za kusave pia na za kupiga sherehe tu zangu kivyangu. So naweza sema hii mkoko at some point mimi yenyewe imeinua maisha yangu. Juu at least saa hizi nimeanza kufikiria venye naweza anza kuinvest pia kwa vitu zingine na venye naweza anza kujisaidia kuinua maisha yangu. Kwa wadhamini wenye wana support hizi group zenye ziko mtaani hapa zenye zinafanya shughuli kama hizi na give back kwa community, tunawashukuru sana na tungependa kuwaombea Mungu aweze kuwa bless, na pia tungependa kuwahimiza muendelee kustretch hand zenyu kabisa, na nikuwaambia anytime mmeamua kushikilia group, msisaidie tu mara moja alafu mjiondoe. Simameni na magroup na together tutaona change kubwa sana kwa mtaani. Na pia ningependa kuhimiza mayouth wenzangu, kama kuna kitu mnaona mnaweza fanya hapo mtaani au give back kwa community, jitumeni manzee, fanyeni na bidii na roho yenu na roho moja. Na ningependa kushukuru JJF sana kwa kutukumbuka na kutushikilia na kutembea na sisi since wakam kwa nini kwa life yetu, hadi yenyewe change imekuwa kwa life yetu, na tunaendelea kufanya mingi na mingi zaidi nao.